The last game, so.
Amezungumza Mwalimu Pep, na bila shaka yote Mwalimu Pep akizungumza ni bingwa mtetezi, ameshinda kwa mara ya kwanza akiwa na Man City, na nadhani kwamba ana historia na klabu bingwa bara Ulaya. Kwa hivyo tusubiri tunatafanya nini, lakini muhimu Man City washinde huko Belgrade.
Washinde.
Uwanja uko kwenye mlima, nimefika huko, nadhani kwamba kutoa alama huko itakuwa shida kwa City wa huko.
Lakini unaangalia ule uzoefu ulionao City au ndio kwa hivyo ndio Shabana wa Serbia. Lakini City amesema Guardiola kwamba shida ugumu ulikuwa ni kule kupata taji la kwanza la UEFA Champions League. Amesema going forward sasa atakuwa anaokota.
Hata Man U haikuzoea bana. Usidanganyane. PSG Dortmund.
Amekuwa na wakati mgumu sana Luis Enrique tangu achukue mikoba ya kuiongoza timu ya PSG. Alipata kama chombo kinasuasua wakati tunazungumzia Neymar kuondoka, kulikuwa pavuta ni kuvute ile ya Mbappe. Timu haijatulia, weekend walipigwa siku ya Ijumaa. Kwa hivyo hajakuwa na matokeo mazuri ama hajawa na matokeo mazuri, ingawa Borussia pia wanatoboka, wanafungia. Kwa hivyo nafikiri itakuwa ni turning point ya timu ya PSG na watamuokota Borussia, watamlima ingawa watafungana.
Mwiona Burnley wakati nakutana Nottingham Forest, timu za pale chini. Ndio hizo sasa, Porto dhidi ya Shakhtar Donetsk.
Shakhtar ni timu nzuri inayocheza katika ligi yao, wanafanya vizuri. Kisha FC Porto tumeona ligi ya Ureno imekuwa ni Sporting Lisbon na FC Porto, Sporting Lisbon, FC Porto. Kwa hivyo na nafikiri utasema kwamba ni timu za chini. Ukiangalia timu ambazo hazishabikiwi sana katika viwango vya UEFA Champions League, lakini ni timu ambazo zinafaa ziangaliwe mchezo unavyocheza.
Wamewashinda hao.
Anyway, nafikiri hapa nitaenda na home team Shakhtar Donetsk.
Home team Shakhtar Donetsk. Haya hapa.
Hapa nitaipa PSG kumnyonya Borussia Dortmund.
Hapa.
City itamwokota Red Star Belgrade. Feyenoord itampiga Celtic, lakini watafungana. Hapa kuna GG, hapa kuna GG, hapa kuna GG, lakini icheza na home team, home team, home team. Hapa ni over 2.5.
Haya basi, mtazamaji, lazima tumalize kwa style fulani ambayo ni ya maana sana, kwamba Jumapili hii mshikilizi wa rekodi ya dunia kwenye mbio za marathon amevunja mara mbili na huenda akavunja tena siku ya Jumapili. Eliud Kipchoge anarejea Berlin ambako amevunja rekodi ya mbio za marathon mara mbili. Atavunja mara ya tatu? Hebu tumsikize Eliud Kipchoge akizungumzia maandalizi yake kuelekea huko Ujerumani, Berlin.